Ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema ni lazima Zanzibar iende sambamba na mataifa mengine katika kuimarisha miundombinu ya viwanja vya ndege, bandari na barabara, ikiwa ni hatua muhimu ya kuyafikia malengo ya maendeleo ya kweli. Amesema kwa sasa serikali ya awamu ya saba inaenda na kasi hiyo kwa kukifanyia marekebisho makubwa kiwanja cha ndege sambamba na kukamilika mikakati ya awali ya ujenzi wa bandari mpya kutokana na bandari kuu ya Malindi kutotosheleza mahitaji ya kasi ya ukuaji wa uchumi. Taarifa zaidi na Abdalla Pandu.
Tumefanya utafiti wa feasibility study, tunasema inawezekana kujenga bandari, umetengeneza michoro ya bandari yenyewe, ukubwa wake unajulikana, upana wake unajulikana, na fedha zinazohitajika zinajulikana.
Dkt. Shein ameyasema hayo wakati akiweka jiwe la msingi katika jengo la abiria linalojengwa kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 128.74 chini ya mkopo wa benki ya Exim kutoka China. Anasema kuwa jengo hilo litakalokuwa na uwezo wa kuchukua abiria milioni 1600 kwa mwaka litaendelea kuyavutia mashirika mbalimbali ya ndege na kupokea idadi kubwa ya watalii.
Mipango madhubuti ya kuimarisha utendaji wake kazi na utoaji wa huduma bora kwa wananchi na wageni wetu. Juhudi zetu za kujenga uwanja huu zitakuwa na tija ikiwa tutakuwa tayari kubadilika na kuongeza kasi ya utendaji na ubunifu. Maendeleo tunayotarajia kuyatoa katika uwanja huu kutokana na vifaa vilivyokuwa navyo, basi lazima iende sambamba na kuwavutia wageni wetu na sisi wenyewe.
Aidha, Dkt. Shein ametumia fursa hiyo kuwataka watendaji wa uwanja wa ndege visiwani Zanzibar kwa ujumla wao waendelee kuwa na utamaduni wa nidhamu na maadili mema kwa kufuata mila na silka za Kizanzibari katika kuwahudumikia wageni.
Sambamba na uboreshaji wa miundombinu, serikali inaendelea na juhudi za kuwashajiisha wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuja kuwekeza Zanzibar, pamoja na kuendelea kuitangaza Zanzibar katika masoko mapya ya Mashariki ya Kati, Mashariki ya mbali pamoja na Ulaya na Marekani.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Wizara ya Miundombinu na Mawasiliano Tahiri Abdalla anasema kuwa mara baada ya kukamilika kwa jengo hilo katika mwaka 2016, eneo hilo lenye urefu wa mita za mraba 25,000 litakuwa na nafasi ya kutosha.
Ningependa sana kuona jengo hili linakamilika kwa kuweza kupata huduma ambazo zitakuwa ni kubwa na uimarishaji wa miundombinu yetu itakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Jengo hili ni mwendelezo wa miradi ambayo imeanzwa na mategemeo yetu kwamba likikamilika itaweza kufungua kwa kiasi kikubwa uingizaji wageni pamoja na mapato kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na kwa wananchi kwa jumla.
Kukamilika kwa jengo hilo la abiria linalojengwa na kampuni ya Beijing Engineering Construction Group ya China chini ya kampuni elekezi na usimamizi wa ADPI ya Ufaransa, sambamba na kukamilika kwa maegesho ya ndege, inatarajiwa kuweka ndege tatu kwa wakati mmoja zenye ukubwa wa kodi E.